Mimi naitwa Zacchaeus Mwasame. Mimi napigania kiti cha ubunge cha Kanduyi. Niliwahi kuwa hapa chini hapo Matanga, na nilipopita nikaona hii nyumba, lakini sikuwa najua ni mwenyewe ni nani. So wakati nimetumiwa picha na huyu mheshimiwa Mbulwa, akaniambia kuna usaidizi huku chini na kuna mama na mzee wanaishi kwa nyumba, na kwa wakati wa mvua inaweza waangukia na ni nyumba ya nyasi. Nikasema nitakimbia kimbia, nikipata kitu kidogo nikuje tusaidiane. Kwa hiyo jana nimeingia ndani ya hii nyumba. Hii nyumba sasa mama amesema anaishi hapa ndani na watoto wangapi? Watano na wajukuu wawili, au ni 7, pamoja na mzee au ni 8. Sasa hapa ni ilija kustaajabisha ni kwamba hii familia inaishi ndani, wanapikiana na ina dirisha. Sasa that is a very pathetic, na tukasema lazima tusaidie ni watu wa wapi? Watu wa chini. Mara kwa mara wanasema tunafanya hivi si kwa sababu tuko na pesa nyingi, ni kujinyima ili kuhakikisha kwamba kila mtu anaishi katika mazingira yanayofanya namna gani, yanayofaa, kwa sababu sisi wote ni sawa mbele ya Mungu. Yule ambaye amesoma, yule hajasoma, yule mnono, yule mkonde, yule ako na pesa, yule ana pesa, wote ni sawa sawa mbele ya nani? Mbele ya Mungu. Ndio maana tunajaribu kwamba hata tukiwa hapa duniani tujaribu mazingira ambayo watu wanaishi wengine, hata kama ni watu wa chini, ikuwe sawa sawa. Kuna matatizo mengi hapa Kanduyi. Kwanza ni barabara. Watu hapa kwa access barabara huko ni shida. Na I think I suspect ndio maana viongozi wetu hawajafika hapa. Barabara ingekuwa ya lami, wangekuwa washafi. Hakuna stima hapa. Hakuna nini. Na watu wa hii area wanategemea vitu vitatu. Ya kwanza ni kufanya kibarua kwa mashamba wa kilimo. Kabisa. Ya pili labda sasa Mungu, lakini sasa kitu ya tatu ni miwa. Na hii sasa shida ya miwa naye tumekuja pia kupata hii area kwamba hata wale wamejinyima kidogo kulima miwa, wameweka kila kitu yote. Sasa hii ni wakati ya school fees. Hii Nzoia sugar saa hii wameshukisha tani. Kupata tu permit ya kukata miwa imekuwa ngumu kama kutafuta basari ya makali. Na ndio maana nimesema mimi kama Mwasame niko tayari, nimejitolea kimasomaso, nataka watu wa Kanduyi mniunge mkono, nikuwe mbunge, nikuje niwaokoe. Kiongozi ambaye kwa kiti hapa Kanduyi ni kipofu. Haoni matatizo ambayo watu wa Kanduyi wanapitia. Mimi nimetoa macho tena nimenunua macho 4 nione vizuri shida za watu wa Kanduyi, nafika natatua kama ambavyo nimefika hapa kutatua. Mtaniunga mkono?
Kwa majina naitwa Jamila Wakhami. Nilikuwa na shida ya nyumba vile tu mkiona hivi. Nimeishi hapa karibu miaka 4 hivi. Lakini nikiomba usaidizi hakuna mtu, lakini Mheshimiwa Mwasame nakupatia tu na kupongeza. Watu wamenichekelea kweli na itu nyumba yangu. Lakini naomba Mungu amekurehemu wewe, umenijengea nyumba ndio hiyo leo nitalala vizuri. Kama ni mimi, kama hapa tu Wangatia, sisi tuko tu na wewe peka kwa peka. Tena usilalamike, sisi tuko tu na wewe. Sasa wewe ndio mbunge wetu. Sasa kama mpunga tu kama Makali, sisi tunasikianga tu Makali. Na hata huko hata hajui. Hata tukipata shida hakuna. Sasa ona tu njia tu. Yaani hata umesumbukana kukuja kwa Jamila Wakhami kwa shauri ya njia. Ati tuko na Makali. Sisi tunaunga wewe mkono, tunataka upite hata saa 1 mapema. Yaani uende tena utujenge.
Naitwa Protas Wabwile Wakhanu. Mimi ni mkaaji wa Wangatia Buumba area Bulondo sub-location. Narudishia shukurani Mheshimiwa Wambulwa pamoja na Mheshimiwa mtarajiwa Mheshimiwa Zacchaeus Mwasame. Na wakati tulikuwa hapa na matanga kwa jirani yangu, tukakutana na yeye. Chenye alifanya hapo ni maajabu, ni maajabu sana, kwa sababu tangu Mungu aumbe hii dunia yetu hatujawahi onako mbunge ambaye amewahi kukanyaka kwa hii. Sasa mimi nasema na mimi sina kazi. Kazi yetu ni kukatia hii West Kenya miwa, na unapata unaweza kata.
Alafu unapata kwa siku shilingi 170. Sasa hiyo 170 inatakana korokoro moja ni 150. Sasa nilifanyia hapa nikashindwa, nitafanya namna gani ndipo niweze kujenga nyumba? Namrudishia shukurani ili ajengee mtu mwingine na maisha yetu ipate kuendelea yenye afya.
Akijengea nyumba kama hii, akijengea wangwana nyumba kama hii, hata mimi amenichengea. Hii nyumba kama ingeangukia hao vijana hao watoto watoko iwaue, sisi ndo tungekuwa kwa karamu. Ndio. Lakini Mwasame ameona hao watu wasiwawe makali ya kucha hapa na shilingi 10,000 aanze kusema nitawachengea. Amesema akucha wa rescue kama hii nyumba haichawangukia. Sasa tunasema 2027 kijana mchapa kazi. Ona.